Mimi nimalize kazi kabisa mapema hivi hivi, niko hai. Mimi ndo msumeno mkata nondo. Haya maji acha, nitakunywa baadaye. Nimefurahi sana mwanangu.
Unajua tajiri, hakuna siku ambayo nilikurespect kama leo. Sio, umeelewa? Kwa sababu haiwezekani kama mtu na akili zako timamu ukaruhusu mwanao aende kuwa kwenye ile nyumba. Umeelewa tajiri? Umeona mimi? Mimi Matumbi, lakini nina makalama yangu. Nina makalama from Kilwa. Mimi nilivyoingia tu nilivyoangalia yule mzee. Hujui nina maono. Nikamwona yule mzee Mwanga. Yule mzee Mwanga, bonge la mchai, bonge la gwiji. Sio maneno ya tajiri. Kwa hiyo wewe kuzuia mtoto wako kutokuoa pale ni safi kabisa.
Lijonjo, mimi ndio maana huwa nakuelewa sana.
Ha?
Huwa nakuelewa sana. Unajua mara nyingi sana vijana sasa hivi
Bwana tajiri.
wanapotaka kuoa huona wanakurupuka. Kwa unapokurupuka baada ya kupata mke mwema unapata shetani. Nyumbani unaletea balaa. Unapotaka kuoa, zamani sisi wazee walikuwa wana kama mwaka, muda wa mwaka unakuwa wanamfuatilia yule binti, wanamwangalia uko wao uko vipi, unaishi vipi, kuna mwizi, kuna tabia mbaya, wavivu, tunaangalia.
Do.
Tukishagundua kwamba ile familia iko sahihi, mzee Msisiri mimi simuelewi elewi.
Ndiyo. Mwanga. Tajiri bwana. Pale kijana asioe. Pale kijana asioe kabisa. Alafu tajiri samahani kidogo. Hivi tajiri, hakuna sehemu labda unaoijua wewe unaoifahamu hapa mjini kwamba hiyo sehemu labda unaweza ukachukua dhambi zako ukanipa mimi, alafu sababu zangu nikakupatia. Yaani mimi nataka nibaki na dhambi zako lukuki, alafu wewe sababu zangu ishi nazo. Una adui. Mimi nibaki tu na dhambi.
Unaongea sana Lijonjo.
Tajiri, una adui.
Unaongea sana.
Tajiri. Tajiri bwana, una adui. Yaani wewe ukifa nitaoza mimi nilobakia huko.
Sasa
Utapata wapi malumbulumbu?
Lijonjo unaongea sana bwana.
Vipi Zai?
Poa,
Za utokako?
wala sio salama.
Kwa nini sio salama? Hali ya kuwa pia nilishakueleza kwamba mimi na wewe kukutana ni mpaka pale ambapo wazazi wangu wataleta barua kwenu. Na kwa nini imekuwa ghafla sana? Ni kitu gani ambacho kilicho kusababisha ukaweza kuniita hapa?
Mimi naona basi hilo swala la ndoa litoe kabisa katika akili yako, kwa sababu kuna changamoto. Mzazi wako hanihitaji mimi, na leo amekuja nyumbani, walikuwa wanaongea kwa sauti kubwa sana na baba yangu, nikimaanisha kwamba walikuwa wanabwatizana, wanagombana. Sasa mimi naona kama imeshakuwa ngumu kwetu, na kuomba tu kila mtu abaki na maisha yake kwa amani, kwa sababu mimi siwezi kugombana na familia yangu kwa ajili yako, na wewe pia naomba usigombane na familia yako kwa ajili yangu.
Zai, unajua ni mwanamke ambaye ninakupenda sana.
Na katika maisha yangu sijamfikiria mtu yoyote zaidi yako. Na katika kila jambo basi kunakuwa kuna changamoto yake, hasa katika mahusiano. Na usione wazazi wanaishi, basi ujue kuna mambo mengi ambayo wameyapitia. Najua changamoto ni wazazi wetu, lakini sio sisi. Nikuondoe hofu, kwa kuwa nimeridhia kuwa na wewe, basi kila kitu kitakuwa sawa.
Hapana basi, mi siwezi. Kwa sababu kwanza nitakuwa sina amani. Babako hanitaki. Eh? Mimi na tutaishi vipi? Kuna leo, kuna kesho. Je, nimepata tatizo mimi?
Labda nikuondoe hofu. Mimi ni mwanaume na mpaka nimeamua kuwa na wewe na nahitaji kuwa na wewe katika kisheria, si ili mradi tu, si mahusiano tu. Nahitaji uwe mke na nimemaanisha katika hilo. Zai, kuwa mstahimilivu ili ule mbegu. Nakupenda sana na jaribu kuniamini, mimi ni mtu sahihi sana kwako. Nadhani itakuwa umenielewa.
Sawa, nakuamini. Halafu una kucha ndefu. Na nilijua tu lazima utakuwa na kucha ndefu. We ni mvivu kukata.
Kawaida.
Ndio maana nikaa nimeshaandaa kiwembe.
Ina maana umekuja na kiwembe kwa ajili ya kuweza kukata kucha zangu? Okay.
Unajua usafi ni muhimu sana. Haswa haswa kucha, kwa sababu huu mkono unalia chakula.
Mama, vipi?
Safi.
Mbona hivyo?
Kwa hiyo unahofia nini?
Naona umekuja chumbani na nguo chache. Kuna nini?
Kitu cha kawaida mwanangu, kwani kipi cha ajabu hapa?
Mama, unajua hapa kama atatokea baba itakuwa ni hatari sana. Afu akitukuta hali kama hii, unafikiri baba atanijengea picha gani?
Hamna mwanangu. Jali hisia zangu. Afu mimi damu bado inachemka.
Mama, mama, usijali.
Karibu.
Mke wangu, mbona mavazi yao tena?
Hapana mume wangu. Nipo mwenyewe.
Upo mwenyewe ndio vaa hivi.
Hapana mume wangu, mtoto ametoka. Nipo mwenyewe. Kwa hiyo nikaamua nivae hivi.
Hata kama watoto wametoka, wewe ni mama. Humu ndani una watoto, huwezi kuvaa nguo kama hizi. Vaa nguo za heshima.
Sawa mume wangu, naomba unisamehe.
Sawa. Ila sipendi siku nyingine urudie tabia kama hii.
Mbona kuona uko hai hai vipi? Kwema?
Baba, ule mzigo ambao umeniagiza tayari nimeshaupata.
Umeshazipata kucha?
Ndiyo baba.
Ziko wapi? Basi ushamaliza kazi.
Si umenikabidhi hizi? Ushamaliza kazi, jiandae mama kuingia kwenye ndoa sasa.
Kweli baba?
Niachie mimi.
Asante baba yangu.
Nashukuru sana kupata mtoto msikilivu. Zai, unanisikiliza mimi? Mungu we. Asante Mungu. Haya, acha nikashughulike sasa.
Sawa.
Na mimi naenda kwenye kazi sasa, naenda kuanza kazi.
Mume wangu, mbona unakuwa na mawazo hivyo mume wangu? Fikiria yule ni mtoto. Tembo hashindwi na mkunga wake.
Nafikiri unajua jinsi ninavyowapenda wanangu. Nisingependa kaingia kwenye familia ambayo mimi siipendi. Na kama akihitaji mwanamke, mimi nitamtafutia. Yule mwanamke hafai.
Pamoja na hayo, yule ni mtoto na wewe ndio baba, una maamuzi yoyote. Unaweza ukamwambia na akakusikiliza. Karibu.
Oho.
Shemeji.
Shemlaki.
Karibu.
Asante, habari gani?
Salama.
Kwema kabisa.
Karibu.
Asante. Tajiri.
Shwari.
Kuna adui hapa.
Niambie.
Kwema.
Mbona chap kwa?
Uzima mwingi.
Karibu.
Si mmoja tu kama Mr. T.
Chap kwa nimeona.
Haya shem, baadaye.
Aya, shem bwana nipo.
Haya.
Kama uko jikoni huko basi jisabia kwamba ndugu yako nipo.
Sawa.
Ah, baba, hapa mtakula. Story tu.
Ah, tajiri. Kwa muda wote tunaendesha gari tu bila kula.
Ah, baba.
Sasa tajiri, mimi naomba nihamie hapa.
Hai. Nataka kujua ukija.
Ah, maongezi tuonane bwana.
Au sio?
Maongezi ni kuangalia mbavuni kama umenioa.
Atala ya TV na unaangalia.
Ah. Mambo mengine vipi boss?
Kazi bwana fresh kabisa.
Sasa mimi hata nyumbani ujue sijafika. Ghafla naanza kupokea simu yako, nikaona niitikie wito. Kuliko ni tena boss?
Lijonjo kukuita kwangu mimi kuhusiana na safari tunaenda ile.
Kwa yule mzee?
Mimi ndugu yangu kichwa kinaniuma sana. Nawaza tufanye vipi ili tuweze kufanya watu wasioa.
Haki ya Mungu.
Usicheke Lijonjo, ili kidogo mimi kichwa changu hakiko sawa.
Ah, tajiri. Sio kama nakucheka kana kwamba nimekudharau au sio kwamba nacheka nimepuuzia iko unachokiongea. Hapana. Ila tajiri yangu, kuna wakati roho mbaya inahitajika ili maisha mengine yaendelee. Na ifikie hatua hapo ulipo, mtoto kama anakunyea kiganja, usihangaike tena kukifuta. Unakata mkono, unatupa kule.
Namaanisha nini kusema hivi?
Wala, namaanisha hivi, mchuzi wa mbwa watu wanakunywa wakati ngali wa moto. Ukipoa tajiri yangu, ukiambiwa unywe, hata wewe huwezi kunywa. Kuna namna ya kufanya. Alafu kingine, we ni mtu na magenge yako bwana mjini hapa. Eh? Ukiacha hiyo bali za magenge, una wale watu wako mimi napendaga kuwaitaga. Wewe una majambazi yako. Napendaga kuyaitaga hivyo. Kama yule Msela Kieleni.
Yule kijana wangu.
Tuna uwezo wa kwenda kufanya hii kazi taratibu taratibu na maisha mengine yakaendelea. Na namna sahihi ya kumkomesha yule mzee, lazima afe mtu. Ila kwenye kifo tusimchagulie mtu anakufa kifo gani. Vyovyote atakapokufa muuaji atakavyoamua ni sawa tu. Ila ili tufunge mdomo wa yule mzee, pepe pepe pepe, mambo yakae kwenye mstari kwenye rula, mwanawe afe.
Wanashamaliza kazi sasa. Sasa nimekusikia. Ingia kwenye gari, jiandae ili tuende.
Basi tajiri, mimi niko nje.
Haya. Sio huko baba. Sio kwako hapa.
Ah.
Londo,
Nakusikiliza bosi.
kuna kazi nataka nikupatie. Sasa yule Zai binti wa mzee Msisiri nampata vizuri.
Namfahamu bosi, kuna tatizo?